Maisha ya mwanadamu ni mfano wa zao ambalo limepandwa katika shamba. Nikitolea mfano huu, maisha yako ni mfano wa huu mchicha. Unaona jinsi ulivyokuwa na afya. Huu mchicha una afya kwa sababu mimi bwana shamba huwa nakuja shambani, ninatoa ya hapa majani ambayo yanafanya mchicha usipate kukua vizuri. Hii ina maana gani? Maisha yako ni mfano wa mchicha, unamhitaji bwana shamba aje ang'oe magugu ambayo yanafanya mchicha huu usipate kumea vizuri. Hayo magugu ni nini sasa? Wewe ambaye unatazama, ni kwamba magugu katika maisha ya mwanadamu ni dhambi. Dhambi ni mfano wa haya magugu ambayo anamfanya mwanadamu asipate kukua na kumjua Mungu ndani ya maisha yake. Sasa hilo jambo ni la muhimu na Mungu anajua. Miaka 2020 iliyopita Mungu akamwagiza Yesu Kristo duniani aliye bwana shamba. Alipokuja duniani akaja kung'oa magugu ambayo anafanya zao lisipate kukua. Hii ina maana gani? Akaja kung'oa dhambi ndani ya viriba vya moyo wa mwanadamu. Kwa tunapomsema Yesu Kristo tunamaanisha ni bwana shamba. Tunapozungumzia juu kwamba mamlaka ambayo Yesu anayo kuondoa dhambi ni mfano wa hili jani. Ina maana Yesu atakapoingia ndani ya maisha yako atang'oa kila aina ya gugu na kila aina ya dhambi ambayo inakusumbua, mfano ya majani ambayo yanazuia au mchicha usipate kukua. Maisha yako anamhitaji sana Yesu Kristo ndani ya maisha yako ili upate kuwa bora. Maisha yako anamhitaji Yesu ili upate maisha yako kuwa bora na apate kuwa mema. Yesu ni mfano wa bwana shamba, dhambi ni mfano wa gugu, wanadamu ni mfano wa mchicha. Yesu akaingia anang'oa kila aina ya gugu ambayo limekaa ndani ya moyo wako, yani kila aina ya dhambi ambayo imekaa ndani ya moyo wako anasafisha, na mchicha unapata kukua na unakuwa bora, vitamini wafaa kwa kulika. God bless you. Yesu anakupenda sana sana, ubarikiwe.